Kujuza nini kimejiri kwenye magazeti siku ya leo, na basi umeweza kufahamu masuala mbalimbali yaliyoweza kujiri. Na kukaribisha tena basi hapa na moja kwa moja hapa ninaye, huyu ni Yuda Kemincha ambaye ni mjasiriamali ama anaweza kusema ni miongoni mwa vijana wajasiriamali Tanzania wanaofanya vizuri kabisa. Yuda, karibu sana.
Asante bwana David.
Habari za kwako?
Asante kabisa.
Tufahamu kabisa kwanza maana ya ujasiriamali ni nini?
Ujasiriamali ni tuseme kuchangamkia fursa na kufanya biashara. Kwa hilo ni definition fupi au maana fupi ya ujasiriamali. Kuchukua fursa za kibiashara ama shughuli za kazi ambazo ni biashara na kuzifanya ziweze kumove.
Na hizi fursa unaziona vipi ili iweze kusaidia vijana wengine labda?
Fursa ni fursa tu, kwa sababu fursa za biashara ni kwa sababu unapofanya biashara unatatua tatizo la mtu mwingine.
Yeah.
Unapofanya kazi unatatua tatizo la mtu mwingine. Kwa hiyo matatizo ya watu ndio fursa za biashara.
Na ili mtu aweze kuwa mjasiriamali anatakiwa ama anapaswa kuwa na vigezo gani, Yuda?
Vigezo vya kuwa mjasiriamali ni mtu yote anaweza kuwa mjasiriamali. Kwanza mtu yote anaweza kuwa mjasiriamali, whether kasoma shule ama kusoma shule. Ila shule ni muhimu kwenye ujasiriamali kwa sababu ya changamoto ya soko, kwa sababu soko linakuwa lina watu wa namna mbalimbali. Soko kama wote mko kama soko limevamiwa na watu ambao ni wataalamu wamebobea, wewe ukiwa hauna utaalamu kidogo inakuwa ni ngumu. Inawezekana ila ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mtu yeyote ana sifa ya kuwa mjasiriamali. Either ni mwanamke ama mwanaume.
Kwa kikubwa ni
Na mtu yeyote pia ni pamoja tunazungumzia kwenye umri sasa tu, hasa kwa Tanzania at least umri umefika miaka, hakuna umri maalum, lakini angalau kidogo umekaribia ujana na kuwa mtu mzima.
Kwenye miaka 20 hivi.
Kuanzia 18 na 20. Sema kutokana na mfumo wa elimu zetu, kusema 20 mpaka 18 mtu anakuwa bado yuko shuleni. Kwa hiyo na ujasiriamali unachukua time. So time ukisema uchukue time ya ujasiriamali na shule kidogo inakuwa inachanganyana. Kwa hiyo tuseme mtu anapofikia umri wa kumaliza shule ndio muda ni mzuri zaidi.
Labda Bwana Yuda, watu wangetaka kufahamu unajishughulisha na shughuli gani ambazo zimekufanya ufikie hapo ulipo leo na ulianza vipi?
Okay. Shughuli ninazozifanya ni mimi professional ni civil engineer. Yeah. Tuna biashara ya construction ambayo ni concrete contractor. Ama kwa Kiswahili ni ukandarasi wa zege. Yeah. Hiyo namba moja. Namba mbili, pia tuna kampuni ya insurance na tuna kampuni ya security guard.
Sawa sawa.
Yes.
Na ni lini ulianza kufikiria ujasiriamali, Yuda?
Ujasiriamali nimefikiria toka muda mrefu sana, toka nimeanza kukua nimeanza kufikiria ujasiriamali. Kwa hiyo nilipomaliza chuo mwaka 2010 ndio nikaingia kwenye ujasiriamali.
Na ni kitu gani ambacho unafikiria vijana wengi wa Kitanzania wanashindwa kukifanya ili kuweza kuwa wajasiriamali?
Kwa Tanzania hasa ni kwa sababu Tanzania imebadilika kutoka kwenye mfumo kwenye tuseme kwa lugha ya wanasema uchumi wa kijamaa na kuja kwenye uchumi wa kibepari ambao masuala ya sekta binafsi yameanza miaka ya 90 mwishoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mitazamo yetu tuliyokuwa tunalelewa ama tumekuwa kwenye mifumo ya kijamaa. Kwa hiyo hata ule tuseme kuwa aggressive ama kuwa nitumie neno gani shule ya Kiswahili, lakini ile kuchangamkia fursa tumekuwa wazito kidogo, ambayo ni tofauti na nchi hizi zinazotuzunguka.
Kiangalia kina Kenya kina
Yeah, Kenya, Uganda na wengine. Yeah.
Ni siri gani ya ujasiriamali? Siri gani ambayo mtu anatakiwa awe nayo ili aweze kufanikiwa kwenye ujasiriamali?
Okay.
Siri kubwa ya ujasiriamali kwanza ni kama ambavyo ilivyo kwenye shughuli nyingine, mpira, mziki, na kwanza ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii kwa kazi yote ambayo unaifanya, kufanya kazi kwa bidii na kuwa mwaminifu kwa watu kwa kile wanachokifanya na kufanya kitu kwa ustadi. Aidha unapika vitumbua, unachoma mahindi, ama unafanya biashara ya mabasi ama ya ndege. Principle ni zile zile, ama utaratibu ni ule ule kwamba ufanye kazi kwa bidii na ukifanya kitu kwa ustadi.
Na tokea umeanza, ni vitu gani ambavyo umekumbana navyo ukaona kwamba ni changamoto kubwa kabisa kwenye shughuli zako?
Changamoto kubwa ambayo ni inazungumzwa na asilimia kubwa yetu sisi vijana na hata watu wazima ni mtaji. Mtaji, ukitafuta kijana yoyote ukimuuliza atakwambia mtaji, mtaji, na hata ambayo anafanya mjasiriamali ama mfanya biashara atakwambia mtaji, mtaji, atakwambia ni tatizo. Lakini kwa upande wangu nachoweza kuwashauri vijana wenzangu ama wadogo zangu wa kike na wa kiume kwamba mtaji ni kile kidogo ulipo hapo hapo, ulichonacho kidogo ndio uanzie. Kwa hiyo huwezi kusema unaanza kufanya biashara ya kurusha ndege kwa mtaji ulionao wewe. Kwa hiyo unafanya biashara ile ambayo mtaji wake unao kwa muda huo hapo. Hiyo ndio wanaita kwa Kiingereza wanasema stepping stone.
Stepping stone.
Yes.
Na kwa mfano wewe mtaji wako uliupatia wapi? Kwa sababu umesema ulianza ulipomaliza chuo pekee.
Yeah. Mtaji, nilivyomaliza chuo nilikuwa kwanza na mtazamo huo toka muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa na advantage au nilikuwa na faida ya kwanza kusoma chuo nikawa ni faida kwangu mimi, na nikatumia huo muda kusoma namna nyingi ya kutafuta mtaji, jinsi ya kwa kitu kidogo ambacho unacho. Mwanzoni kabisa tulikuwa tunatengeneza matofali. Tunatengeneza matofali, tunauza. Na kupata mtaji ni challenge kubwa, ni changamoto kubwa sana, kwa sababu inabidi ukope huku, ukope simenti, ukope watu, uende ukamwambia yule muuzaji akupe pesa uweze kuingiza huku, then ukishauza unampelekea. Kwa hiyo unajikuta hivyo hivyo taratibu taratibu taratibu, na ukishaanza kitu unapata watu wa kusupport. Unajua mtu hawezi tu ukamwambia wewe hauna kitu kabisa, ni zero, alafu unamwambia yeye akupe kidogo. Hata unamwambia mtu akupe 20,000, wewe hauna kitu, anajua akikupa ile 20,000 ufanyie biashara, wewe kwanza utatatua matatizo yako mwenyewe kwanza, yale ya kawaida ya kula, kufanya nini. Kwa hiyo at least ukianza kitu mtu anapata morali hata ya kukusaidia, kwa sababu binadamu tumeumbwa katika, wengi tunapenda kusaidiana. Kwa hiyo unapomwona mtu unayemfahamu kwa sura na amekuomba, unaona wewe ni msupport, ili mradi tu kwamba urudishe kile ulichokikopa ama ulichokiazima, aidha ni kwa riba ama sio kwa riba, urudishe kwa wakati. Yeah. Kwa hata kama ni kidogo, ukirudisha hicho mtu anapokuazima shilingi 10,000 ukamrudishia kwa wakati, siku nyingine ukimwomba 100,000 atakusaidia.
Na ulipokuwa unaanza kabisa pale mwanzo, ni changamoto gani kubwa ambazo ulizipitia mwanzo kabisa?
Changamoto kubwa kwanza ni kuifahamu ile kazi, kutokujua soko, kutokujua nani atengeneza kitu kizuri chenye ubora ili kiweze kukubalika kwenye soko. Hiyo ni changamoto kubwa kwamba sikuwa na taaluma ya ile kitu, na taaluma nzuri ni ile ambayo umeingia mwenyewe. Wazungu wanasema unajifunza kile unachokifanya. Ukifanya kitu unajifunza vizuri zaidi.
Yeah.
Yeah. Hii tu ni sawa na baskeli kusema unaweza kuwa unaelewa step za kukanyaga, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, lakini ukipanda juu unaanguka. Mpaka upande ndio unaweza ukapata momentum nyingine ya kuweza kumove.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto kubwa nilikuwa nayo mwanzoni ni kutokujua ile biashara vizuri. Yeah.
Na mpaka sasa unaweza kuzungumzia mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata kwenye biashara yako, kwenye shughuli zako?
Yeah. Mafanikio ya kwanza nachoweza kusema ni kwamba tumelipa kodi. Yeah, kwa sababu ukifanya shughuli yoyote lazima pia wanasema Kaisari umpe Kaisari.
Yeah.
Ukishaona kwamba umelipa kodi ujue kwamba umepata mafanikio kwa kiasi chochote kile ambacho umekilipa.
Sawa sawa.
Yeah, na pia kuna watu ambao tumewapa, sio yani tuko nao ambao ni staff wenzetu, tunafanya nao kazi ambao tuko pamoja. Yeah. Hawa wote tuko nao pamoja. Kwa hiyo tumetengeneza na sisi mfumo wetu mwingine wa kutoa ajira.
Sawa sawa.
Yeah.